Swala lipo hapo, kuna swala lipo, wanapima hapa, yaani hajakubali kama kile ambacho amepima kiko sahihi. Wanaendelea kupima tena, na huyu kijana yupo nyuma sasa, na yeye anapima kwenda huku, yule mwenzake anapima kwenda kule. Kama mnavyoona wanapishana hatua chache sana. Nadhani na huyu wote mnamfahamu, yule huyo yule kule anapima, na huyu pia anaona anaelekea kwa mabosi zake. Yule kama mnavyomuona yule anaendelea kupima uwanja wake, na huyu pia na yupo katika upimaji anachokiona na anapima na yeye. Namuona kule kapiga hatua, anaendelea kupiga hatua nyingine. Jua nitawashtua watu, lakini ukweli utabaki pale pale. Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Kama unavyoona mabosi sasa wanajadili sasa na kijana ambaye huyu ndiyo mtunza mazingira ya hapo uwanjani, na mara nyingi anaonekana akiwa anafyeka na kulinda eneo hili. Na yule bwana kule mbele anaendelea kufanyaje? Anaendelea kupima, anaendelea kupima, anatafuta uhalisia sasa, tafuta uhalisia. Hivi ndivyo maeneo yetu kwa namna moja au nyingine yanapotea kwenye mikono ya watu fulani ambao hawana uaminifu. Na kuna habari nyuma yake inaonekana hili eneo kuna watu walishakuja usiku hapa, kaonekana wamesaini, wameonekana na watu wamewaona. Sasa mimi ni miongoni mwa watu ambao natamani tushare kitu tuone. Utamwona anakuja, atakuja paka kwa hao jamaa zake hapa. Anapima yule, yule anapima ukweli uko wapi. Na wanajamii wanakuja mchana wanafanya hivi vitu. Sasa imekuwa kama jambo la kawaida sana. Sasa unaona washafikana, shafika. Na yeye anatoa taarifa kiukweli, mapana yako sawa, urefu uko sawa, kiwanja kiko tayari kukamilika. Hatujapoteza hapa, tumepata, tutatengeneza kitu kizuri. Sijui anataka kutengeneza ukumbi wa starehe au anataka kutengeneza nyumba za apartment, hatujui. Lakini ndio hivyo ndugu zangu. Nauliza viongozi wa serikali ya mtaa Kinyamwezi pamoja na diwani ya kata ya Pugu, wajumbe hao ndio wanakuja hivyo, wanakuja kupima kama mnavyowaona. Hao wanakuja kupima wamalize, wanaelekezana sasa jinsi gani eneo wako hapo, wanaelekezana kama mnavyowaona sasa hivi, wameonekana kwa makini kabisa vizuri. Hawa hapa